Ingia twende bwana.
Okay. Unajua mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Kwani umesema mume wako hayupo?
Hayupo bana, twende.
Ameenda wapi?
Kawaida yake ni kazi zake za kusafiri safiri.
Kwa hapa tunakaa kama
Hata ukitaka siku 3, siku nzima.
kwa nimetoa au
Twende twende twende. Karibu. Mume wangu.
Sema kimeumana.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Kumbe umerudi. Sasa mbona leo umekuja mapema sana?
Skola. Upo sawa kweli?
Hey, mbona niko sawa?
Sijakuzoea ukiwa hivyo.
Hey, amna mume wangu, si unajua nimefurahi kukuona alafu ni surprise umenifanyia. Unajua hujaniambia, si unajua eh? Na siku nyingine wewe unaniambia.
Okay. Mbona kama kuna mtu ulikuwa unawasiliana naye hapa?
Kweli kweli kweli. Ni nani? Ni fundi wa kushona. Mume wangu, si unakumbuka kile kipindi ulivyoenda Kongo kuna vitenge uliniletea? Eko ndo nilikuwa nimekuja na fundi anipime ili anishonee gauni zuri. Si unajua Winnie ana shughuli yake mwezi ujao.
Ah, okay.
Ndo nilikuwa nataka sasa nishone nguo ya shughuli.
Sawa.
Aya, sawa basi, ngoja nikamchukulie kitenge nimuonyeshe.
Okay, sawa.
Hakuna. Ashindwe.
Mume wangu nakuja eh? Ngoja niongee na fundi.
Aya.
Aya.
Skola. Acha mimi niende.
Hebu tulia bana, mimi hapa nina upwiru. Ha? Unaenda wapi? Ndio tushafika hapa.
Sasa tunafika kati mume wako yupo hapa.
Wewe tulia, mimi mama wa mipango.
Skola, sikia, ngoja kwanza nikwambie. Twende basi hata nani lodge nitalipia.
Babu, mimi na upwiru sasa hivi kichupa kimejaa. Yaani nataka uchape mpaka ichanganyikiwe. Haya, uko polini saa ngapi? Ipoe au? Shika vaa dera kwanza ile.
Naingia huko ndani.
Unaingia. Chapu chapu tu hata hatuchelewi. Mimi mradi unikwangua hata uko kwa juu juu. Vaa basi, changamka. Safi. Nimejipanga. Oho. Usiharibu. Chap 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 chap. Wewe naona uji kwa nzuri kweli yani.
Hatoshtukia.
Tulia. Hivi wewe unavaaje hivi? Hawezi kushtuka, mimi namjua huyo. Mipugo kama na guigui. Hewa. Sasa hapa ndani wewe fundi wa kushona.
Ndio naambia.
Nimemwambia wewe fundi wa kushona. Kwa unaingia ndani kunipima. Hapa moja kwa moja chumbani, umenielewa?
Sawa.
Sauti igiza hakike akikuita.
Sikia kwanza.
Mambo vipi?
Fresh.
Hapo simekaa vizuri.
Hapo amekaa poa.
Shemeji, habari yako?
Bana, unanifurahisha. Haya. Shusha tempo sawa. Karibu fundi.
Asante.
Karibu sana. Sasa mume wangu huyu ndo fundi. Sasa nataka akanipime kitenge, amekipenda, amesema anaweza kukishona. Fundi ingia.
Sasa kwani siupimie tu hapa kwa sebuleni? Mpaka muingize chumbani tena?
Yaani mume wangu iko hivi. Unajua una nilivyovaa, nimevaa sweta, nina t-shirt huku ndani nina nini, nguo ya ndani ile blazia, na hii nguo ninavyotaka ishone, yani kuna ule mshono wa mwanamke nyonga hapa na nikata kitumbo sana. Kwa sasa inabidi nipunguze hizi nguo ili apate vipimo halisia vya mwili wangu. Si unaelewa tena?
Lakini sawa, mambo ya wanawake nyinyi bwana. Mimi siwezi kuyaingilia. Karibu sana.
Asante shemeji.
Karibu.
Za hapa.
Hapa salama tu.
Twende kupima shoga yangu.
Twende shoga yangu. Ingia, funga mlango, funga mlango hivi.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Bibi lako lijinga.
Usiseme lijinga, shauri yako. Tunamaliza hapa chap chap. Fua chap chap.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Hapa chapu sawa.
Basi ukibaruza.
Yeah. I know this one, you nothing this one. Yeah. All right. Thank you very much. Yeah.
Haya, tuone uhalalisho hebu.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbali punda
Winnie. Winnie.
Be.
Nakuomba mara moja. Habari.
Salama kwema.
Huu ujumbe mimi sijauelewa vizuri.
Ambacho hujaelewa hapo ni nini? Mbona unakuwa na akili za kipumbavu wewe? Huyo sio mwanamke, ni mwanaume huyo. Mbona unakuwa mwanaume bogazi? Yaani upo ndani na bado unaletewa mwanaume ndani.
Mwanaume? Mbona kaingia kavaa kike kabisa, ni anaonekana ustazati kabisa.
Sio mwanamke huyo, huyo ni mwanaume. Ambacho hujaelewa hapo ni nini?
Okay, basi sawa, nashukuru.
Wajinga ndio waliwao.
Sawa. Acha inyeshe.
Baba yangu unaniacha wauaji Yesu.
Tutajua pamoja.
Nikwambie kitu my love. Asante sana.
Yaani umenichosha kweli, alafu ni muda mchache.
Kama kawaida yangu.
Unanipelekea moto kwa asante.
Sasa tuwae hapa mume wako asijakaje? Akajua.
Hivi kumbe kuna mume wangu?
Sasa utaratibu. Wewe utakutwa.
Chap chap. Kavae nguo. Kumbe mume wangu yupo. Oi. Vaa chapu. Mume wangu.
Naam.
Fundi kashamaliza, ndio nilikuwa namtoa. Kashamaliza kunipima, akasema baada ya wiki moja nguo itakuwa tayari.
Ah, basi sawa.
Mume wangu, sasa mbona nimefunga mlango?
Ah. Oh. Unajua kwa nini nimefunga? Kwa sababu nilikuwa nataka fundi akae, tuongee, tupige angalau stori mbili tatu, tubadilishane mawazo. Si unajua sisi sote ni binadamu.
Mume wangu, huyu ni MKE WA MTU, ana watoto. Siwezi kumkalisha muda wote huko. Unajua vipimo vyenyewe vimechukua muda kidogo eh?
Ah. Fundi, huu mfuko ni mzuri sana. Nini? Sinaangalia mfuko jamaa. Kwa hiyo watu tusiangalie na mfuko. Mimi napenda nikienda sokoni iwe na mfuko kama huu. Kama nikubebea zawadi inapendeza zaidi. Au unasemaje fundi?
Ni kweli mume wangu, ningeomba tu mfuko wako.
Hebu. Alafu mbona kuna taulo na hamna kitenge? Si ulisema ni kitenge kile nilichokuletea kutoka Kongo?
Tuone. Yaani nimesahau kweli. Umeona sasa shoga yangu. Pale wakati unanipima mimi badala niweke kitenge nimeweka taulo. Jamani. Ngoja nikabadilishe.
Sikiliza. Unajua Skola?
Shemeji, samahani, unajua kweli mimi nina mume na watoto. Nilikuwa naomba mimi niwahi nikatimiza majukumu yangu ya kifamilia.
Ndio mume wangu, mimi na tunaongea.
Yaani wewe una mume na una watoto.
Ndio.
Mume unaweza kuwa naye ila watoto. Sasa sikiliza mke wangu. Skola. Unajua mimi nilikuwa sijui kabisa kama una hii michezo ya ajabu.
Michezo gani? Michezo gani?
Unaonekana unafaa kuigiza sana Skola.
Mume wangu, mbona unaongea maneno hayo kipenzi changu?
Usinichukulie mimi mtoto. Hebu niambie huyu ni nani?
Jamani, si nimeshakuelezea kwamba ni fundi amekuja kunipima nguo.
Fundi?
Shemeji, usinifunue bwana. Sheria ya dini nakataa kumwangalia mke wa mtu viungo vya mwili.
Ndio mume wangu, huyu ni ustazati. Kwa mwili wao hauruhusiwi kuonekana mtu mwingine amuone tofauti na mume wake.
Ah, ustazati.
Ustazati.
Usisahau kusema swala tano.
Ni saa 5 kwa mwili wake hauonekanaji.
Watu wa dini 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 dini. Napenda sana kusikia hivyo, lakini mke wangu, hebu naomba mtoe hiyo nikabu. Mtoe hiyo nikabu.
Oh.
We mume wangu, muogope Mungu. Nimetoka kukueleza sasa hivi. Huyu sura yake inaonekana na mume wake tu kidogo, sisi wa kike kidogo kwa mbali. Haya mume wangu, unataka kuona uzuri wake?
Mbona hapa hamna watu? Tuko hawa?
Wewe mume wangu, unaingiza sasa tamaa huyu mke wa mtu, ni kwamba ukimwona uzuri wake umtongoze. Sitaki. Nimeigundua mbinu yako.
Skola, mtoe hiyo nikabu.
Shemeji, naomba kuondoka.
Skola, nahesabu mara tatu. Mtoe nikabu.
Sasa mume wangu, lakini
Hebu sogea. Ustazati. Ustazati. Swala tano. Swala tano. Swala tano. Totoa. Swala tano.
Kaka, sikiza kwanza. Blaza. Ai jamani, mimi naonaga dunia. Blaza, samani. Siku nilikwambia twende basi hata mapolini, ukang'ang'ania. Twende basi.
kaa kimya basi.
Swala tano. Kaka, geukia huku bwana Ustazati. Huku. Tuangaliziane huku.
Kaka.
Macho kwa macho.
Kaka.
Face to face. Ina maana wewe ni yaani unakubali kabisa kuvalishwa haya madude kisa tu uende kwa mke wa mtu.
Kaka, nisamee mimi. Amenipoza huyu.
Ah, wewe muogope Mungu.
Kaka, haki ya Mungu nikiponyoka hapa sirudi tena mimi.
Kwa hiyo unadhani utaponyoka hapo kirahisi rahisi? Haya machozi mimi siyataki hapa kuyaona. Nimeshayaona sana mara nyingi. Kwa hiyo nishachoka.
Mume wangu sikia. Naomba mume wangu, naomba radhi.
Yaani wewe hapo nitadili na wewe baadaye.
Sikia sasa.
Bwana Ustazati, hebu toa na hili.
Ai.
Bwana utoe. Au unataka mwenyewe nikutoe?
Natoa.
To. Woo! Hey.
Ah, wewe kumbe kweli wewe ni mwanaume. Ah.
Oh la la, hebu vitu vyangu kabisa hivi.
Ai, kaka, sikiza kwanza, samani.
Nakusikiliza.
Kaka sikiza, naomba unisamee mimi kaka, sikiza. Mimi toka primary.
Unavyoongea wewe unasimama hivi. Mimi sitaki kupigiwa magoti.
Kaka mwenzio nimeulinda sana.
Toka primary.
Toka primary. Nimeulinda. Nimeenda sekondari kaka. Nimeulinda.
Mimi sitaki kujua kama umeulinda ama hujaulinda. Wala sitaki uopoze. Nachotaka mimi hapa, sawa? Na mimi twende chumbani. Wewe si fundi? Ukanipima na mimi kiuno changu. Sawa?
Kaka sikia. Haki ya Mungu, nikwambie tu ukweli, haki ya Mungu kweli mimi sina wazazi, alafu kingine mimi na UTI
Sawa sawa. We, simama.
na magonjwa ya ngono kaka.
Yaani hayo yote twende na mimi kwani.